Kwa sasa tunashukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri. Vijana ambao tulihitaji ili watuwakilishe kwa mechi wamefika wote na wametrain, tumekuwa nao na kile ambacho tulikuwa tunategemea kuona in term of hali ya afya yao iko vizuri, wametrain kabisa na morale ipo hadi sasa. Tunashukuru Mungu, maandalizi yako vizuri, kila kitu sawa.
Kama kuna swali kwa kocha.
Kocha, katika mchezo wa kesho anamkosa nani ambaye anategemewa katika kikosi chako mpaka sasa?
Timu ni timu, hakuna mwenye nakosa, wote wapo. Tutakuwa na timu kamili, hakuna shida, hakuna mchezaji anakosekana.
Swali lingine?
Tunafahamu kocha, tunaingia kwenye presha kubwa mchezo wa kesho dhidi ya Kenya. Tukifunga mchezo wa tunashiriki michuano ya AFCON. Kama kocha wewe unapelekaje kesho mchezo wa kesho na mchezo wa
Sisi hatuna pressure. Pressure ambayo tunayo ni kutafuta matokeo, kuheshimu kile ambacho tunacho, kwa sababu tuna uwezo mkubwa, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo hatuna pressure yote kutoka upande wa wapinzani. Kesho tunaingiaje ni kiufundi zaidi, ni siri na ni mbinu ambayo tunatumia ili tupate matokeo. Kwa hiyo jaribu kwenye mechi, mtaona jinsi mechi itakuwa.
Swali lingine kwa kocha?
Neno lolote kwa mashabiki wa Taifa Stars kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kenya.
Kwanza ni kuwashukuru kwa support yao, kutokana hata mazoezini walifika, tunaona wana hamasa kubwa. Ametupa kabisa moyo wa kuongeza kujituma ili na sisi tuwafurahishe kwa mechi ya kesho. Tunawaambia tena karibu kile ambayo wameanza, wavumilie, waje kabisa, wasikatike moyo wala nguvu, waendelee kutupush, tutakuwa pamoja, tuko kitu kimoja, bila kusahau kuomba Mungu dua, tuombe Mungu ili atujalie tupate ushindi.
Swali lingine? Mkojera.
Labda mimi nitaka nijue kama umeshapata nafasi pengine ya kuwasoma wapinzani.
Tumetafuta information ambazo zinawezekana kutokana na kikosi ambayo wamekuja nacho, lakini mambo mengine atakuwa kwa asilimia kubwa sana ni kwenye mechi. Tutaangalia approach yao, wamekuja vipi au wanacheza vipi kutokana na zile dakika 90, jinsi ya kuzihandle ili tupate matokeo. Mambo mengine tulijaribu tuna information ambazo ni sio kwenye staff, ni confidential, hiyo tuko sawa.
Swali la mwisho kwa kocha kabla tujahamia kwa captain. Hakuna, au sio? Sawa, basi
Kitu cha kwanza sisi tunapaswa kuhakikisha kama kinaendelea na kama jinsi umesema tuna rekodi nzuri, lazima kile ambacho kizuri tumeanza tukiendeleze. Kwa hiyo tuna imani kufanya vizuri kama jinsi tumeshaanza kufanya vizuri nyumbani. Lakini hii ni game ya home and away. Sisi ambacho tunawekeza mbele ni qualification. Lazima tu qualify, ikiwa ni hapa au huku, lazima tupambane tuhakikishe kama timu imevuka hii stage.
Tuko sawa, au sio?
Kocha, hali ya wachezaji iko vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Hali iko vizuri, wako sawa na wametambua umuhimu wa mechi kama captain amesema. Tumechukua muda mwingi sana wa kuandaa saikolojia, kujua kile ambacho wanahitaji na tupate kuwatumia wala watupe kile ambacho kila kitu wanacho ili timu iwe sehemu nzuri tupate qualification.
Umepata nafasi ya kuwafahamu vizuri wapinzani wako?
Ndio tulijaribu kutafuta kikosi nilichokipata, nilijua na timu na maandalizi yao jinsi yanaendelea, lakini all in all tutajua kwenye mechi tukiwa huko, tuangalie tunahitaji umakini zaidi kwenye zile dakika 90, tuhakikishe kuwa wameingia vipi na sisi tunahitaji kufanya nini ili tupate ushindi.
Coach, mara yako ya kwanza kuongoza timu ya taifa na timu ya taifa ya ugenini sio nyumbani kwenu, hauna pressure, hauogopi?
Kwanza ni kubadilisha kidogo, sio mara kwanza na nishaanza kwanza timu ya Rwanda, nishaanza na timu ya Comoros. Hii ni timu ya tatu.
Kwa
Da, kitu cha kawaida.
Asanteni jamani.
Sawa, itaendelea.
Kuhakikishia kwamba tunaweza kwenda CHAN.
Kitu cha kwanza sisi tunapaswa kuhakikisha kama kinaendelea, na kama jinsi umesema tuna rekodi nzuri, lazima kile ambacho kizuri tumeanza tukiendeleze. Kwa hiyo tuna imani kufanya vizuri kama jinsi tumeshaanza kufanya vizuri nyumbani. Lakini hii ni game ya home and away. Sisi ambacho tunawekeza mbele ni qualification. Lazima tu qualify, ikiwa ni hapa au huku, lazima tupambane tuhakikishe kama timu imevuka hii stage.
Tuko sawa, au sio?
Kocha, hali ya wachezaji iko vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Hali iko vizuri, wako sawa na wametambua umuhimu wa mechi kama captain amesema. Tumechukua muda mwingi sana wa kuandaa saikolojia, kujua kile ambacho wanahitaji na tupate kuwatumia wala watupe kile ambacho kila kitu wanacho ili timu iwe sehemu nzuri tupate qualification.
Umepata nafasi ya kuwafahamu vizuri wapinzani wako?
Ndio tulijaribu kutafuta kikosi nilichokipata, nilijua na timu na maandalizi yao jinsi yanaendelea, lakini all in all tutajua kwenye mechi tukiwa huko, tuangalie tunahitaji umakini zaidi kwenye zile dakika 90, tuhakikishe kuwa wameingia vipi na sisi tunahitaji kufanya nini ili tupate ushindi.
Coach, mara yako ya kwanza kuongoza timu ya taifa na timu ya taifa ya ugenini, sio nyumbani kwenu. Hauna pressure? Hauogopi?
Kwanza ni kubadilisha kidogo, sio mara kwanza na nishaka kwanza timu ya Rwanda, nishaanza na timu ya Comoros. Hii ni timu ya tatu.
Kwa kitu cha kawaida kwako.
Da, kitu cha kawaida.
Asanteni jamani.
Sawa, itaendelea.
Kwenye meza hapa hapa. Yeah, karibu captain kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana.
Yeah.
Kuelekea mchezo wa kesho, kama mwalimu hapa alivyosema kuwa tunamshukuru Mungu kwanza kwa kempu yetu kwa iko katika hali nzuri, tuko katika morali nzuri kuanzia tuko kempu mpaka mazoezini, tumepata mazoezi mazuri. Kwa hiyo tunaamini tuna maandalizi mazuri kuelekea mchezo wa kesho. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa kupambana kwetu sisi kama wachezaji na wawakilishi wa Tanzania ndio kitachoweza kutuletea matokeo. Kwa hiyo kikubwa niweze kusema sisi kama wachezaji upande wa morali uko vizuri, na tunaamini Mungu kesho akitusaidia tutaweza kupambana ili tuweze kupata matokeo na kuzingatia zaidi tuweze kumaliza mchezo tukopo nyumbani. Tunatambua kuwa michezo ni miwili, ni wa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tutajitahidi kadri uwezo wetu kuweza kumaliza nyumbani ili kurahisisha kwa ugenini ya kwenda kufanya vizuri zaidi tuweze kuvuka katika hii hatua. Kikubwa niomba Tanzania waweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Taifa kesho kuweza kusapoti timu yao. Naamini tuna kikosi kizuri ambacho kitaweza kupambana na kuwakilisha vizuri nchi yetu kwa mchezo wa kesho. Kikubwa waje kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa nguvu sisi kama wachezaji, na Mungu akisaidia kesho tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huu. Sina cha kuahidi zaidi ya kusema tutapambana kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya timu yetu, tuweze kupata matokeo mazuri kwa kesho na kwa mchezo utaokuja ili tuweze kuvuka katika hatua hii.
Swali kwa captain.
Tony, kwa captain, kile ambacho tunaweza kusema kigumu au sio kigumu baada ya matokeo mabaya ya CHAN. Watanzania wengi kama walikuwa ya AFCON, sorry, ya AFCON, baada ya Watanzania wengi kama walikuwa disappointed na yale matokeo.
Matokeo ya CHAN AFCON.
Unadhani ni nini kinatakiwa kwa Watanzania kuweza kuwaungeni mkono hapo kesho kwenye mechi muhimu, kwa sababu mechi ni ya mtoano na tunacheza nyumbani, lazima tuweze kupata ushindi tuweze kujihakikishia kwenye mechi ya marejeo.
Kwanza kabisa niweze kusema ni waombe wa Tanzania kwa ujumla wasifikirie sana matokeo tuliweza kuyapata AFCON kama nchi. Kwa ukiangalia Tanzania hatukushiriki kwa muda mrefu sana, kwa hiyo sio kitu rahisi kwa timu ambayo haijashiriki muda mrefu na ikaenda kule ikaweza kufanya vizuri kama kwa matarajio ya Tanzania wengi waliokuwa. Lakini AFCON ni AFCON, hatuendi kuicheza mechi ya kesho kutokana na matokeo yaliyopita au historia iliyopita sisi na Kenya. Tunaenda kuicheza mechi ya kesho kwa maandalizi tuliyopata kwa kempu hii na kutoka katika walimu wetu.
Kwa hiyo kikubwa kesho tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ili tuweze kuvuka katika hatua hii ya kwanza katika mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo kikubwa naamini mwalimu atakuwa akaweka plani nzuri ya mchezo wa kesho, na sisi tutafata kama wachezaji ili tuweze kufanya vizuri.
Swali.
Naamini mchezo kila umuhimu wa mchezo kila mchezaji anaujua, na tutaendelea kupeana morali wachezaji, na naamini kwa kifupi tuko vizuri, tutaenda kupambana kesho, tujaribu kumaliza mchezo tukopo nyumbani, ingawa tunajua mechi ni ziko mbili. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi tusapoti, watuamini, waiamini timu yao, sisi tutapambana kwa ajili ya nchi yetu kuweza kufanya vizuri.
Asanteni sana kwa kuja.
Sorry, tumechelewa kutokana na miundombinu ya kuja Dar es Salaam, wote tunajua.
Naam.
Kwa tungeomba tumuite coach kama dakika hata 3. Samahani coach.